Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Omar Dendego ameagiza kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria kwa wanafunzi wa kike wanaopata mimba wakiwa shuleni kama hatua mojawapo kukomesha tatizo la wanafunzi ndani ya mkoa huo, ikiwa ni pamoja na kuwapima mimba wanafunzi kabla na baada ya kufungua shule. Ametoa kauli hiyo wakati akiwa kwenye ziara kikazi wilayani Manyoni alipotembelea halmashauri ya Itigi na kukagua nyumba za walimu katika shule ya sekondari Kitaranka.
Tuna matatizo na changamoto ya mimba za utotoni. Nyinyi bado ni watoto. Sijui mmenielewa? Niwatangazie leo. Mimi si ni mama? Nikikuta binti wa kike amebeba ujauzito, naanza mshtakiwa wa kwanza ni wewe uliobeba ujauzito. Ulibakwa. Kwa hiyo mradi mpo hapa shuleni, hawa kaka zenu ni kaka zenu, ni rafiki zenu. Na nyinyi wakina kaka, hawa dada zenu ni dada zenu na rafiki zenu. Hapana kuanza mahusiano wakati mko shuleni. Nikikuta hapa umebeba mimba yako, wewe ni mshtakiwa namba 1 na wewe ndio utakaoenda jela. Bila huruma, na tumbo lako utazalia huko jela. Sijui tumeelewana? Manake mna tabia na mimba tunaenda kukimbizana na mtoto wa kiume. Si sawa. Wote mlishirikiana. Kwa hiyo yeye atakuwa mshtakiwa namba 2. Lakini wewe boda boda mnaopenda kuacha kutembea kwa miguu mkafanya mazoezi, mnataka boda boda ya bure. Hakuna boda boda ya bure. Hakuna bajaji ya bure. Lindeni usichana wenu. Mmenielewa? Usichana wenu ni dhahabu. Ukikuchezea sasa hivi, ukiuchezea utakutesa maisha yako yote. Tunaelewana watoto wa kike? Watoto wa kiume mmenielewa? Mkiona hawa dada zenu wanaenda kwenye vichochoro huko, kamata, fukuza, mlete kwa mwalimu. Mmenielewa? Kwa sababu na nyinyi mna wajibu wa kutunza. Mkiwatunza hawa ndio watakuwa wake bora. Uongo kweli? Bado tutaenda kuweka mkakati. Zamani wakati sisi tunasoma, tulikuwa kila wakati tukitoka likizo, wakati tunaenda likizo tunapimwa. Ile nayo ilikuwa ni nguzo kubwa ya kumlinda mtoto wa kike. Anafikiria nikienda nitapimwa na matron, itakuwaje? Tumeacha. Tumewapa uhuru uliopitiliza. Sisi Singida tutaianzisha tena. Kwa hiyo mnachotakiwa kipindi hichi mko shule, mfurahie sana kuwepo shuleni. Yaani wewe ukishatoka shule ujue huko mbele ni mapambano. Kwa hiyo sisi hapa Singida tunaanza na mkakati wetu. Yaani mtu amepata shida na changamoto shida, tunataka tuone mtoto wa mwisho amepata division gani? Ndio ya mwisho. Ngapi? Hatuhitaji 4 wala 0, muda huo haupo. Kwa sababu sasa hivi hatuna visingizio. Mazingira ya shule ni mazuri, mazingira ya kusomea ni mazuri, walimu wetu ni wazuri na bora kweli kweli. Hatuna sababu hata hilo daraja la tatu bado na lenyewe tutapambana. Tunataka mkimaliza kidato cha 4 wote mnaenda kidato cha ngapi? Wote mnaenda kidato cha ngapi? Halafu tunaenda wapi? Huko nako tayari sasa hivi mama kishaweka mazingira bora. Namba kubwa ya wanafunzi wanapata mikopo waliotimiza vigezo.
Pia akatoa wiki moja kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Itigi kuhakikisha wanapata mwalimu wa kike aliyekosekana katika shule hiyo.
Walimu wangu, nirudi. Mpo wangapi? Watano. Mna mchanganyiko wa kijinsia?
Hapana, hatuna mwalimu wa kike.
Hatuna. Mkurugenzi, wiki ijayo hapa naomba mwalimu mmoja wa kike.
Sawa mkuu, nimepokea.
Mtawapa mzigo hawa, malezi yatawashinda. Nenda akafanye usafi. Watapata shida, mtawapa mizigo ambayo sio yao. Tuletee angalau mmoja kwa kuanzia wa malezi, alafu wengine watafuata. Walimu hawa watoto tumewakabidhi. Wametoka kwa baba na mama ambao ni sisi. Tunawapenda kweli kweli. Lakini nyinyi tunaomba muwapende zaidi. Na kuwapenda zaidi, hakikisheni watoto wanasoma. Hakikisheni watoto wana nidhamu. Watoto hao wanafanya usafi. Watoto hao wanalima bustani. Watoto hao wanacheza. Watoto hao wanalima shamba hata ekari 2 angalau la kuanzia kujifunza kilimo bora. 80% ya Watanzania mpaka leo bado tunategemea kilimo. Sasa hawa wasipofundishwa kilimo bora, wakitoka hapa kesho hawawi wa mama bora wala wa baba bora. Msiwaogope hawa watoto, ni wa kwenu. Watoto hawa wanapokuwa wanakosea muwaonye. Manake sasa hivi kuna mambo mengi tunaona kwenye mitandao. Watoto hawaguswi. Akiguswa child labor, akiguswa child abuse. Maneno haya sio ya Tanzania. Maneno haya sio ya Singida. Anayekosea lazima ashughulikiwe, arudi kwenye mstari.
Nyinyi ni mashahidi, mmechapwa mkuchapwa nyinyi? Mmepoteza wapi? Mimi nimechapwa mpaka leo, lakini mikono yangu bado ni laini. Lakini leo ni mkuu wa mkoa. Ukitaka usichapwe pia inawezekana. Ukiambiwa fanya kazi unafanya. Ukiambiwa nenda kafanye homework unafanya. Nani atakuchapa? Kuwa mtoto bora, hamna kuingia kwenye machokoro chokoro huko. Nani atakuchapa?
Naye katibu tawala wa mkoa wa Singida, Dr. Fatma Mganga ni miongoni mwa viongozi waliokuwepo katika ziara hiyo, ambapo amewataka walimu pamoja na wanafunzi kuhakikisha wanatunza mazingira ikiwa na swala la kupanda miti.
Ninachoomba labda mkurugenzi, tutafute miti angalau kila mwanafunzi hapa apewe angalau miti hiyo miwili. Ninajua kuna shida ya maji, lakini najua nyumbani mnaoga, mnafanya kila jambo. Kila mmoja awe na kidumu chake, akija asubuhi umepewa miti yako miwili ili uweze kuimwagilia na uitunze ile miti kama mboni ya jicho. Maanake lazima kuwe na mwanzilishi. Shule hii nyie ndio mmekuwa wa kwanza kufika mahali hapa. Angalau mwache alama, na alama yenyewe nayoomba muiache ni utunzaji wa mazingira. Hiyo hapa tumeambiwa tuna wanafunzi 195. Sasa angalau miti miwili miwili, tutakuwa na miti mingapi jamani shuleni? 390. Angalau ya kuanzia tu. Tayari tumeshaibadilisha Itigi na tunakwenda kutoa masuala ya ukame na nini, tunakwenda kuondoa. Kwa hiyo kila mtoto atakuwa na huo wajibu, na hivyo ndivyo jinsi ya kulea watoto kwa njia ipasayo. Tuwape hilo jukumu ili angalau tubadilishe, maanake tukiangalia hapa nje, yani shule ni nyeupe, haina mti hata mmoja. Hatuwezi kuendelea na utaratibu huo.